اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Katika kuonesha wafaa wa mnyama kama huyu na kumbuka fadla, yasemekana kuna mfalme mmoja ambaye kwamba alikuwa ana mbwa wake amewa train katika kumaliza watu. Yani mtu ambaye kwamba hamtaki, anataka kummaliza, humuingiza katika chumba, akawaingiza na wale mbwa wakammaliza kabisa mtu kama yule. Mmoja katika mawaziri wake alifanya makosa. Hivyo baada ya kufanya makosa yule mfalme akataka kumtia katika kile chumba amalizwe na wale mbwa. Lakini yule waziri akamwambia, kwa hisani yako mfalme, nipatie muda, nipe muda wa masiku siku 10 tu. Ikiwa sikurekebisha basi utafanya kile unachotaka. Almuhimu, katika muda wa siku 10 yasemekana yule waziri alimfuata askari anayehusika na wale mbwa, akamwambia, niruhusu mimi niwe nitawaletea chakula mbwa kama hawa. Kwa hivyo kwa muda wa siku 10 akawa anaenda nakaa nao, anawalisha, anawahudumikia mbwa kama wale. Baada ya kupita siku 10, mfalme akamchukua waziri kumwingiza katika chumba chenye mbwa, akijua leo huyo anatafunwa tafunwa, na akikaa huku akiangalia nini kitakachotokea. Lakini kilichotokea ni cha maajabu. Anaona mbwa wamekaa watulivu ubavuni wa yule waziri. Akashangaa mfalme, amwambia, kwani umewafanya nini wanyama kama hawa? Umewafanya nini mbwa kama hawa mpaka leo wanashindwa ama hawataki kukudhuru? Yule waziri akamjibu maneno ya hikma ambayo kwamba ilikuwa ni kama kombora, ni kama pigo kwa yule mfalme. Akamwambia mfalme, nimekuhudumikia miaka 10, lakini jaza yangu mimi ni hii kwako wewe, ama hawa nimewahudumikia siku 10 tu, angalia jaza yangu niloipata kutoka kwao. Siku 10 tu nimewalisha, nimekaa nao vizuri, lakini hawakutaka kunidhuru. Wewe nimekuhudumikia miaka 10, leo wataka kunimaliza kwa sababu ya kosa ambalo kwamba limetokea kwangu mimi. Kuonesha kuwa namna gani mbwa walivyokuwa na fadhila, hata kwa muda mchache ambao kwamba umewakirimu, wanakumbuka ile ikramu ambayo kwamba umefanya mbali na wanadamu. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, ni somo kubwa ambalo kwamba twalipata kutoka kwa mnyama kama huyu. Ni mtu uwe na wafaa, uwe mtu utakuwa na kukumbuka fadhila, mtu uwe utakuwa na intimaa na yule ambaye kwamba umeshikamana naye. Mmoja katika mabwana huyu Rabi' Antara, ama Amir bin Antara ambaye kwamba tumetaja kisa chake, mbwa wake wamekaa katika kaburi lake mpaka kufa. Jiulize ama tu
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.